Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Naam, ndugu yangu, ni mimi wako Sheikh Murithi wa Kenya, na kuomba ulike, ushare na kucomment katika chaneli yangu pendwa hii ya Sheikh Murithi wa Kenya. Leo nataka nizungumzie dua. Kwanza, wewe mtabibu ambaye unanitazama, kuna kitabu kinaitwa Sirul Makshuf. Kitabu hiki ni vizuri ukipate, kwa sababu mgonjwa wako anapokuja, kabla hujamwanzia tiba, unatakiwa ujue maradhi anayoumwa ni maradhi gani. Kwa hivyo unachukua ile herufi ya kwanza jina lake, inakutambulisha anaumwa na kitu gani, huyo mgonjwa wako kitu gani kinamsumbua na dawa yake ni nini, yote amekuelekeza katika kitabu hicho. Kwa hivyo hiki ni kitabu muhimu kwako wewe, ukikipata biidhnillahi tabaraka wataala itakuwa ni sawa sana wewe mtabibu. Lakini leo nataka nifundishe dua. Hii dua nataka nifundishe mbili, lakini moja sitaimalizia idadi yake. Kuna dua ambayo ndugu yangu Muislamu utakapoisoma kiilivyo na kwa idadi yake, idadi ndio kukwambia hapo kwenye idadi, utanifuata inbox. Taarifu fi wujuhihim nadharatan naim. Hii ni aya ambayo ina maajabu makubwa ikiwa chakula kimewekwa sumu, na unatakiwa sasa, kabla ya kukula hicho chakula unajulishwa hiki chakula usikile kwa sababu kina sumu. Endapo unakwenda sehemu hiyo, sehemu unapokwenda kuna matatizo, kwanza hiyo safari yako inakuwa nzito, huwezi ukaenda, utakuwa na uzito uzito uzito, kwa sababu huko unakokwenda hakuna kheri. Sawa ndugu yangu eh? Haya, sio hivyo peke yake, kuna watu ambao wanakukusudia vibaya, wakufanyia vibaya. Wewe sasa umeona yani unataka uone, utaonyeshwa katika ndoto hao watu ni watu gani na wanataka kufanya ubaya na utajitenga kwa namna gani. Taarifu fi wujuhihim nadharatan naim. Hii ndo dua sasa. Lakini utaisoma hii dua utafanyaje? Kwanza, kila asubuhi, hii inafanyika kila siku, kila asubuhi utakapoamka utaisoma hii dua, hii aya moja ambayo inapatikana katika Suratul Mutaffifin. Sawa? Taarifu fi wujuhihim nadharatan naim, taarifu fi wujuhihim nadharatan naim, taarifu fi wujuhihim nadharatan naim. Kuna idadi yake ambayo utaisoma hii idadi, ndio utanifuata inbox. Sasa baada ya kusoma hivyo kwa idadi hiyo, yani ukisoma hiyo aya kwa idadi yake, kisha utakuja kusoma kitabu kimoja kunaitwa Tayyibul Asma ala dhul kalami lmar'i fi tuli mahya idha ma daa rabbi samawati lmaula. Sasa hiki ni kitabu kikubwa na ni kitabu ambacho kina dua nzito, sawa. Kama utakitafuta, mimi ninacho, tutawasiliana alafu nikwambie hiyo idadi ya hiyo aya utasoma idadi mara ngapi, alafu nikuje nikupatie kitabu cha Taibul Asma. Hicho kitabu cha Taibul Asma utaisoma mara moja peke yake, lakini idadi ya hiyo aya inshallah biidhnillahi tabaraka wa taala utanifuata inbox. Baada ya kusema hivyo, endapo utakapokuwa umewekewa chakula, chakula kimewekwa sumu, pale pale unajulishwa, kwa maana kuna alama itakukujia, hiki chakula kimewekwa sumu, usikile, ima chakula kimwagike au wewe uanze kutetemeka. Vitu ni viwili, unatetemeka, unakuwa mgonjwa, yani ugonjwa kupata saa zile ambayo chakula kimewekwa pale. Na kama na safari yako unataka kwenda, kuna mabalaa huko, safari na kwa nzito, ima wewe upate ajali au tu yani uzito tu namna yote upate ili usiende hiyo safari yako. Lakini pia kama kuna maadui ambao wamepanga kukufanyia ubaya katika njia fulani, hiyo njia pia haupiti ndugu yangu. Utafanya kila aina ya utakayofanya, hiyo njia haupiti, lazima utapitia njia nyingine. Hiyo ni dua nzito. Kwa hivyo insha Allah biidhnillahi tabaraka wataala, tufuatane box tuje tuelezane kamili. Wa assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.